Naam, karibu tujifunze. Ni siku nyingine ambayo tunaendelea kujifunza. Leo tunaenda kujifunza eneo la mfumo wa uzazi kwa wale watu wanaotafuta watoto, changamoto ya ugumba. Changamoto ya ugumba, wale watu wenye shida ya kupata watoto, wenzi wenye shida ya kupata watoto. Twende tukajifunze leo moja kwa moja, na tunaanza moja kwa moja. Ili mtoto apatikane, lazima vifuatavyo viwe sawa. Vifuatavyo viwe sawa. Moja, kwa mwanamke sasa tuanze. Kwa mwanamke, mji wa mayai yani ovary uwe hauna shida. Mbili, mirija ya uzazi yani fallopian tube iwe haina shida. Tatu, mji wa mimba yani uterus uwe hauna shida. Nne, vichocheo vya mwili yani hormones ziwe hazina shida. Na tano ni mwanaume, mbegu ziwe hazina shida, ziwe mbegu ambazo ziko hai, zinaweza kukimbia kwenda kwenye yai, lakini zina nguvu pia. Halafu pia kichwa cha mbegu kiwe kimechongoka kwa uwezo wa kuweza kufanya process tunaita capacitation, yani kupasua yai na kuingia. Kwa hiyo kama hivi vyote mbegu za kiume ziko sawa, hazina tatizo, halafu mwanamke ana hivi vyote viko sawa, yawezekana basi akitumia vifuatavyo. Kama ana shida ya homoni haziko sawa, au ana shida ya vivimbe kwenye mji wa mimba au kwenye mirija huko, afuatilie tu. Kuna sauti nimefanya kwa ajili ya vivimbe ipo, nafikiri ukitafuta hapo sauti ambayo inaongelea fibroid, sauti ambayo inaongelea fibroid ipo hapo hapa. Ukitafuta utaipata kwenye channel hii ya Academician Media. Lakini pia kwa ambaye ana changamoto ya vichocheo kwa maana ya hormone, hormonal imbalance, pia hiyo sauti imeongelea jinsi ya kurekebisha hormone vizuri kabisa. Lakini pia leo tutapitia kwa watu wenye shida ya hormone imbalance, kutokuwa na uwiano wa vichocheo. Twende pamoja. Wenzi wanaotafuta mtoto watumie vyakula vifuatavyo. Namba 1, watumie soya, unga wa soya pamoja na tangawizi. Unga wa soya, tangawizi. Yaani unachukua tangawizi unaisaga kwenye maji, unachuja. Yale maji ndio unayatumia kupika uji kwa kutumia unga wa soya. Maji ya tangawizi unayatumia kupika uji kwa kutumia unga wa soya. Halafu unaweka asali mbichi, yani sukari yake baada ya uji kuiva vizuri, sukari yake ukishaupoza unaweka asali mbichi ndio unakunywa. Hiyo ni mlo wa kwanza. Hii ni kwa ajili ya kurekebisha homoni, yani vichocheo vya mwili. Hii inarekebisha homoni au vichocheo vya mwili. Lakini juisi ya kwanza utakayotumia, juisi ya kwanza utatumia tende mbichi, tikiti maji na mbegu za maboga. Hii wanatumia wenzi wote jamani. Hata hiyo tangawizi na soya, hata wa kiume pia anatumia, anakunywa huo uji. Lakini cha pili, tende, juisi namba 2 sasa. Wa kwanza ilikuwa uji, sasa juisi. Tende mbichi, tikiti maji, mbegu za maboga. Unachukua tende mbichi, tikiti maji, mbegu za maboga, unasaga juisi yake, unakunywa. Wanakunywa wenzi wote wawili. Juisi ya pili, juisi namba 2. Unachukua njugu za Kibrazil au Brazil nuts kwa lugha ya Kiingereza 6, Brazil nut 6 ama gramu 30 za Brazil nut. Unachukua parachichi gramu 100, parachichi gramu 100 au kipande. Unachukua parachichi moja unalipasua nusu, unakata nusu. Parachichi kubwa la wastani unakata nusu. Ukiweza kupima gramu 100 sawa, kama una kipimo chukua parachichi la wastani size ya kati, kata nusu yake. Haya, tayari una njugu za Kibrazili 6, una nusu ya parachichi. Haya, mililita 20 au vijiko viwili vya chakula vya juisi ya limao. Unachukua limao vijiko viwili vya chakula, vijiko viwili vya chakula vya limao. Unachukua ngano au viini vya ngano Unachukua ngano au viini vya ngano gramu 12 za viini vya ngano ambao ni sawa na vijiko 2 vya chakula. Kwa hiyo unaweza ukachukua ngano vijiko 2 vya chakula, halafu ukachukua mils 400 au kikombe kimoja na nusu cha juisi ya chungwa. Kikombe kimoja na nusu cha juisi ya chungwa. Kwa hiyo unachukua chungwa kikombe kimoja na nusu au mils 400 za juisi ya chungwa, sawa. Unachanganya na hivyo vingine hapo juu, unapata juisi. Kwa hiyo kama kawaida unachukua Brazil nut unazisaga pembeni, zinakuwa zimesagika zimetulia pembeni. Sasa unachukua parachichi hilo nusu, unachukua limao vijiko 2 vya chakula, unachukua vijiko 2 vya chakula vya ngano, unachukua kikombe kimoja na nusu, vikombe vya robo lita vile, kikombe kimoja na nusu cha juisi ya chungwa, unasaga pamoja. Ukisha saga, baadaye sasa umepata ile juisi, unachukua hizo Brazil nut unaziweka kwa juu. Alafu unakoroga kutengeneza mchanganyiko mzuri wa juisi yako, halafu kunywa. Hiyo ni kwa wenzi, mnakunywa hiyo juisi namba 2. Halafu kwenye chakula chenu, yani kwenye mlo wenu, hakikisha kwenye mlo unavyokula punguza wanga. Punguza wanga, tumia protini zaidi, protini ya mimea, halafu tumia mboga za majani kwa wingi, halafu tumia ndizi mbivu kama tunda kwenye mlo wako. Tumia ndizi mbivu kama tunda kwenye mlo wenu, lakini wakati huo mboga za majani ziwe nyingi, halafu na unapunguza wanga, unaongeza mboga za majani na protini ya mimea kwa wingi. Hiyo itakusaidia kwenye mlo wako, kwenye vyakula utakavyokula, tumia hivyo, vitakusaidia. Na hii juisi au huu utaratibu wa chakula unatumika kwa wenzi wote wawili, na wanatumia angalau kuanzia wiki sita, mpaka miezi 6. Yaani ukiendelea kutumia mpangilio huu wa chakula kwa miezi 6, yani wakati wowote hapo ndani unaweza matokeo yakakushangaza, yani mkapata mtoto. Kwa wenzi tumieni hii, lakini wakati huo mnaendelea kukutana kwenye zile tarehe za hatari, mnakuwa mnakutana mfululizo, na mtumie hii angalau kwa kuanzia wiki 6, kwa maana yani kwa wiki 6 ni mwezi na nusu, mpaka miezi 6, wiki 6 mpaka miezi 6, na zile tarehe za hatari muwe mnakutana, na mimi ndani ya miezi 6 mtakuwa mmepata mtoto kama hakuna matatizo mengine yaliyo nje ya utaratibu.